Ukiwa umependeza na umeshine kuliko wote, lazima utembee babana ujishtukie. Eh? Dada vipi, umeshajishtukia mpaka sasa hivi kama umependeza?
Sana tu.
Oh, unaitwa nani kwanza?
Witness Elias Mgonja.
Witness naongea naye ametokea mitaa gani?
Mimi ni Wit Catering and Event Planning.
Ametokea mitaa gani?
Mtaa Uhuru.
Mtaa wa Uhuru. Mtaa wa Uhuru na wadada wangapi?
Wengi sana.
Kabisa? Unahisi kupitia wewe wanaweza wakainuka?
Sana tu. Sababu tuna kampeni kabambe kabisa ya kuweza kuwainua wadada wakina mama kujua kusudi lao katika maisha.
Naongea na Witness, ameolewa au ana mchumba au bado? Au tuandike namba za simu pale.
Sijaolewa bado.
Kwa hiyo vijana, namba za simu hapo.
00000.
Haya bana, sawa. So leo umewaandalia nini wadada?
Tuna mambo mengi sana ya kuwafunza kina mama, kina dada, especially kujua purpose yao katika maisha. Yes.
Kabisa. Umeandaa tukio kama hili, mmeandaa tukio kama hili, mmejipanga, alafu ikatokea sawa, watu mliokuwa mna expect mmewaelimisha, mmewaambia, alafu hawajabadilika, mnafanyaje?
Si expect watu kutokubadilika kulingana na mambo tuliokuwa tumewaandalia, otherwise labda kutakuwa kuna kitu kingine tu, lakini naamini watabadilika kulingana na kampeni ambayo tumeiweka sasa hizi. Tumeipa nguvu sana na ina mwitikio mkubwa sana wa kina mama.
Mmetaka kumbadilisha mwanamke na kumwelimisha mwanamke, ni kwa nini mmeweka kiingilio cha 25,000?
Ni kwa sababu ya kusapoti gharama ndogo ndogo ambazo zimetumika katika kuandaa hii event, lakini kiingilio kidogo sana, tuseme ni kama vile wame donate kidogo tu kwa ajili ya kusapoti kazi.
Sawa sawa. Watu wengi sana wanaamini watu wanaanzisha NGO wanaanzisha kwa ajili ya kupiga pesa. Wao wanalizungumziaje?
Sio kweli. Ni mtazamo tu wa watu hasi, lakini sio kweli kwamba watu wanaoanza kuanzisha NGOs kama hizi ni kwa ajili ya kupiga pesa. Madhumuni makubwa ya Inuka Angaza ni kusaidia watu, especially ambao wanaishi katika mazingira magumu, lakini wakina mama ambao bado hawajaweza kunyanyuka wenyewe.
Okay. Sawa sawa. Kuna mama mjane anateswa ndani na mume wake. Ili nyie vipi kama Inuka Angaza ya mwanamke mnalizungumziaje?
Ndo hivyo tunapaza sauti kwa kina mama wote kwamba hicho ni kitendo cha kinyama na kuna taasisi nyingi ambazo pia zinashughulika na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia especially kwa mama na wafanyakazi wa ndani. Kwa hiyo hii ni mpango mkakati pia wa Inuka Angaza katika kutetea kina mama wenye changamoto kama hizo.
Umepata nafasi ya kukutana na makamu wa rais wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utamwambia nini kama kwa sababu naye ni mwanamke kama wewe kuhusu hili?
Ya, nitamwambia Inuka Angaza ni taasisi ambayo inakuja kufanya mabadiliko makubwa sana Tanzania na tuna target sehemu mbalimbali, sio Tanzania tu. Kwa hiyo kama yeye makamu wa rais na ni mwanamke mwenzetu, anaweza akatusupport kwa kiasi kikubwa, kwa sababu pia ana uwezo wa kupaza sauti. Yes.
Asante sana.